Haina faida na sisi. Kwanza walishafungulia watu, walishaenda. Kama tungekuwa na lockdown wangeendelea vile walikuwa wanaendelea kabla hawajafungulia watu. Hawa jamaa ruhusu ndege zikuje hapa. Hiyo ugonjwa Mwenyezi Mungu ndiye anajua lini litaisha. Kila Mkenya achukue precautions and we live our normal lives. Tutavaa mask tukitafuta kitu ya kutafuta. Lakini you cannot just be make us as slaves. Kila saa sisi tunahangaika and then pesa. Every time minister amesimama, every time huyo mtu mwingine amesimama, ile every time wanatangaza wanaingiza pesa kwa mfuko every other single time. Na ule Mkenya wa kawaida unataka pata pesa kutumia.
Tufungulie tu tuendelee tu na kazi, kwa sababu hata tukisema ni kufunga, already wenye walikuwa wanaenda wameshaenda, wameshasafiri. Kwa hivyo kusema ati saa hii ni kufunga, tuko late. Ya mi ningeomba tu ache wananchi waendelee na kazi.
The best way to curb this is actually to try and think about lockdown. It may not be total lockdown, but partially. And also recall curfew and believe in me or not, that's what the president is going to do. Because you see, the counties have realized they have no capacities to curb this menace. And so they really expect the president to help them by actually locking down movements. Because even if we try as much as we have, we've seen roadblocks. Kenyans are peculiar. They are very unique characters. See, with roadblocks, they still find their ways.